Karibuni sana kwenye Global Daily Update. Hapa ndo kuna ufichuzi, hapa ndo kuna kweli. Ndugu yangu, siasa za Mlima Kenya inazidi kuchafuka. Siasa za jamii ya Wagikuyu inazidi kuyeyuka kwenye soko ya kisiasa. Kuna nini? Tazama hii video alafu nikuelekeze kwenye mengi. Hatimaye uliona ya kwamba Mheshimiwa Rais na baadhi ya vigogo wa siasa ama vigogo wa Kenya Kwanza walikuwa jijini Nairobi kwenye makao makuu wa rais, na Mheshimiwa Naibu Rais hakuonekana. Je, kuna nini? Kuna madai ya kwamba inasemekana ya kwamba Mheshimiwa Rigathi GASHAGUA tangu William Ruto aonekane peupe na Mheshimiwa Odinga jijini Kampala hana raha na Mheshimiwa Rais. Haya ndiyo mambo inafanya Mheshimiwa Naibu Rais anazidi kukereka, anazidi kukosa usingizi kila kuchao, ya kwamba anaamini Mheshimiwa Rais William Ruto anajaribu kumsaliti jamii yake jinsi Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alimsaliti Mheshimiwa William Ruto. Ndugu yangu, ukweli iliyoko ya kwamba Mheshimiwa GASHAGUA hakujulishwa ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto anafaa kukutana na hawa vigogo wa Kenya Kwanza wakati alikuwa anaweka sahihi ya fedha ya kuenda kwenye ugatuzi. Ndugu yangu, hayo ndio mambo Mheshimiwa Rigathi GASHAGUA amejikuta ndani. Imejulikana na imeonekana ya kwamba Mheshimiwa GASHAGUA alikuwa anamshutumu mpinzani wake mkubwa Mheshimiwa Odinga, kisa amejipata kwenye migogoro ambayo hakuwa anatakikana ajipate kwenye ndani. Ndugu yangu, ya kwamba siasa za Odinga na siasa ya Mheshimiwa William Ruto ni ndugu kama chanda na pete. Madai hii Uhuru Kenyatta aliwaonya jamii yake ya kwamba Mheshimiwa William Ruto akichaguliwa kama rais wa Jamhuri wa Kenya, ya kwamba rais atajifanya juhudi zote ili alete Raila Odinga kwenye karibu na serikali lake ili wafanye kazi jinsi wao wenyewe wawili wanaitaka waendeshe serikali lao. Haya ndiyo mambo Mheshimiwa GASHAGUA alisema ya kwamba ameweka CCTV kila kona ya makao makuu wa rais na ameweka watu maalum ambaye akionekana Raila Odinga katika maeneo hayo wanamjulisha kwenye rununu. Tunajiuliza kwa nini hawa watu ambao Mheshimiwa GASHAGUA alimweka kando ya rais ili akiona Raila Odinga na Mheshimiwa William Ruto wakikuwa pamoja anapigiwa simu moja kwa moja. Kwa nini hawakufanya hivyo wakati wa safari ya Kampala? Mambo ni kama hayo. Inadaiwa ya kwamba Mheshimiwa Rigathi GASHAGUA aamini William Ruto tena. Pia ana raha kwa sababu anajua ya kwamba jamii yake iko mahali patari. Hiyo ndio siasa ambayo inajulikana kama kurukana kipetro kiyesu, ya kwamba unatia mimba na kijana alafu kijana anakuruka. Hiyo ndio siasa ambayo Mheshimiwa Naibu Rais amejikuta ndani, ya kwamba bado kusaidia William Ruto kupata kura ya jamii ya Wagikuyu. Sasa William Ruto amemgeukia yule mpinzani wake Raila Odinga kufanya naye kazi. Imesikika mara mingi William Ruto akisafiri jijini Luo Nyanza akidai ya kwamba siasa zimeisha, sasa ni wakati ya maendeleo. Wacha nikujulishe ni miradi gani Mheshimiwa Rais William Ruto amepeleka jijini Central Kenya ambaye inafanya kazi sahi? Haipo. Lakini ukienda jijini Luo Nyanza kuna miradi kama ujenzi wa nyumba ambaye inajengwa katika Homa Bay County ambayo inakamilika hivi karibuni. Ndugu yangu, siasa. Kuna barabara kutoka jijini Homa Bay kuelekea jijini Mbita, pia Mheshimiwa Rais William Ruto analijenga. Ndugu yangu, siasa za kurukana ya Kenya. Je, Mheshimiwa Naibu Rais afanye nini? Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alimuonya wale watu walimruka ambao walikuwa wanajulikana kama watu wa Tangatanga, Watakuwa kama kitu ambacho inajulikana kama voting machine, yaani mashini ya kupiga kura. Baada ya kupiga kura unawekwa kwenye store, alafu wenye serikali wanaanza kujipanga mikakati yao ya kuendesha serikali hiyo bila nyinyi. Siasa za Central iko wapi? Odinga ndiye alikuwa anajulikana kama mwokozi ama mtetezi ya jamii ya Central kwa sababu walikuwa wameshikana na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Kigai. Ndugu yangu, hiyo ndio siasa ya Central. Je, Kalonzo Musyoka, Rigathi GASHAGUA hawafanyi nini? Hawaame waunge watengeneze muungano yao ama wazidi kutulia kupima hewa ama dalili ya kisiasa? Je, ni yapi itafanyika? Ndugu yangu, Odinga na Ruto ni kitu kimoja. Kumbukeni mwaka 2007 kwamba Mheshimiwa William Ruto alikuwa mwandani ya Raila Odinga, pia alimpigania sana hadi akapata kiti ya Prime Minister ambayo Raila Odinga alipewa mwaka 2008. Hayo ndiyo siasa, siasa ya kurukana kama Petro na Yesu. Hiyo ndiyo mahali tumefika, siasa ya ukatelism. Kama ni mara yako ya kwanza, na kuomba nipe support ya kusubscribe channel E, like video, comment kwenye comment section, share na Mungu atakubariki. Kwa majina najulikana kama Mjukuu wa Bunduki, mchanganuzi wa kisiasa, tena ni mwanaharakati, mtetezi ya wanyonge. Wacha Mungu awabariki. Asanteni sana, ninawapenda nyinyi wote. Asanteni sana.